Umeona hapa?
Kina nani?
Naongea na wewe, nilikwambiaje kuhusu mavazi? Nikwambie tu ukweli ya kwamba leo nitakupiga, nikupige, nikusagesage, unga wako naanza kukorogea uji na kunywa uji. Natoa hela ya ada usome, hutaki kusoma. Nakupa paka hela za akiba na paka wanja. Leo unakuja kunifanyia masuala ambayo na maana wewe mnyama. Unataka nifanye na pressure, si ndio? Nakwambia mara ya mwisho nyama. Naongea na wewe kwa mara ya mwisho. Naomba ufungue. Lete funguo nyama. Bavu. Hivi wewe unataka mimi mpaka leo kesho kesho kutwa majirani wote hapa wanaone mimi mbaya? Kwa sababu mimi nataka uende katika maadili yaliyo mema. Nani anataka kuona mapaja yako hayo? Eti? Nani anataka kuona hizo fimbo zako hizo? Naomba utoke hapa kabla sijakupiga. Toka, toka. Toka na mabiu, mbavu. Shenzi kabisa huyu. Mambo gani ananifanyia mtoto jamani?
Mimi na wewe tukumaliza kuongea kwenye simu. Na ndio maana nikakwambia ni vyema uje nyumbani ili tuweze kuzungumza vizuri. Nikakwambia kwamba tuonane uje nyumbani ili mradi tuzungumze vizuri. Kiukweli ndugu yangu, kama nilivyokuambia, shemeji yako amekuwa ni mtu ambaye kiukweli ananikosesha sana amani katika moyo wangu. Kwa sababu nashindwa kuwa na furaha, nashindwa kuwa na amani. Yaani nashindwa kuonekana kama mimi ni kidume katika hii nyumba. Wewe ni rafiki yangu ambaye na unajua kabisa kwamba siwezi kuficha chochote kile. Bwana, mimi mke wangu ni mjamzito. Lakini ujauzito huo ni bora ungekuwa ni wa kwangu. Ujauzito wa baba yangu mzazi.
Ha?
Ndio maana nakwambia nina matatizo ambayo nashindwa kufikiri nifanye nini. Na ndio maana nikakuhitaji wewe kama rafiki yangu niambie nifanye nini. Nashindwa jinsi gani nifanye, uamuzi gani niuchukue, kwa sababu ni kitu ambacho kinaniumiza sana.
Pole sana ndugu yangu kwa wakati unaopitia. Mbona jambo jepesi sana. Na kuzingatia ni dokta. Unaweza kutoka hapa. Sawa? Kaenda sokoni kamchukua tikiti maji. Wewe ni dokta unaelewa. Sawa? Kuna dawa nyingi sana za kutolea mimba. Sawa? Unachukua sindano yako, unaweka ile dawa, then unamwekea kwenye tikiti, unampelekea, jambo litakuwa limeisha hapo ndugu yangu.
Lakini sikuwahi kujaribu hata siku moja kufikiria, yani kufikiria tu kwamba nifanye hicho kitu. Basi labda nijaribu ushauri wako. Naona kama itakuwa sawa. Kwa sababu jinsi ninavyomchukia huyo mtoto ambaye aliyokuwa tumboni, sitamani hata kumuona.
Trust me brother.
Basi mimi nashukuru sana rafiki yangu kwa ushauri wako.
Sasa dada, maisha gani hayo tunaoishi?
Kwa nini?
Sio kwa nini wewe huoni saa ngapi tupo nje na tuna usingizi kila lila kabisa yani. Tunalalaje na mlango ushafungwa pale? Kwani nyumba unalazimishwa kupanga?
Hapana mdogo wangu, yaani wewe hujui mimi ninavyowaza. Na shida baba mwenye nyumba anatudai kodi ya miezi mitatu.
Bei gani?
Yaani hata kama nikisema wewe unaipata wapi ya kunipa mimi nikalipe?
Aya, ndo afunge mlango. Na ushemeji ndo mpaka sasa hivi naye hajarudi.
Tolea.
Sorry. Kalete kwanza hizo mboga za majani.
Mboga za majani za wapi?
Yaani
Hmm?
shemeji, usione tumekaa nje hapa kwa kupenda. Umenielewa? Baba mwenye nyumba amefunga mlango, ndio maana sisi tupo nje. Na wewe umerudi umeelewa. Na sio sasa hivi mlango kusema akafunga.
Amefunga mlango hapa, yeye nani? Funga mlango.
Nyumba ni ya kwake, lakini chumba tu ndio katupangisha sisi na kafunga mlango.
Haya, amefunga mlango kwa vigezo gani?
Kasema mpaka tumpe pesa yake.
Haya, alifunga mlango yuko hapa. Kazi kufutukia tu hapa nyumbani kwangu. Umeongeza na figa lingine. Ah, ongezeni yawe matatu, wewe unasonga vizuri.
Umesikia shemeji?
Koma.
Mambo yasiwe mengi. Eba, achana na hicho. Mambo yasiwe mengi. Tukae tujadili kuhusu ule mlango, tunaingiaje ndani. Kama mnapajua kwake, mfateni sasa hivi.
Ndio shida yako. Hadi leo Bombo Cup Ndondo Cup. Unaona kwenye midizi ile ndo na chili leo na toka hapo nijipatie ubaridi wangu na joto langu na wife. Unaelewa? Ha?
Ah, Zungu.
Watu kuna nanjua mboi sio?
Sio kama nakujua, mimi naonaga tu.
Wewe unamjua?
Eh?
Wewe unamjua?
Namuonaga na yeye.
Una
Mdogo wangu huyo.
Sema boko nyie hataki kuongea sana, si kama usalama wa taifa. Si unajua maisha yako kwetu. Usalama wa taifa.
unajua tumekuita hapa kiusalama zaidi, unajua hataki watu waone sana ile tunakufanya matukio tunafanya sisi ile watu watake waone macho kodo.
Sawa.
Unajua tena kimya kimya.
Ani kimya kimya.
Wafaza, ishi kama ya kwako ya Konde Boy kabisa.
Unajua?
Faza,
Nashushia.
Ametoka.
miwani.
Ngoja kwanza. Ngoja
Tulia sasa,
Ba,
basi.
tulia sasa,
tulia basi ne.
Tulia, tulia basi.
tulia, tulia. Ukitaka twende kinguvu tutaenda kinguvu.
Tutaenda kinguvu.
Nenda kistaarabu.
Ngoja kwanza.
Nicheze bonge la dada.
Ah, tulia ucheze.
Acha mapepe.
Acha mapepe.
Niache mapepe, niache mapepe.
Acha mapepe.
Tulia, tulia. Kiatu bei gani?
Kiatu hicho kama hicho kiatu nilipewa tu na ndugu yangu huko Marekani.
Oya.
Wataka kukipima?
Ah, wewe tulia basi kwanza.
Ngoja tukuonyeshe.
Okay, sawa.
Unajua sisi leo wapi marada, wapi mamizani.
Rada.
Unajua shakwambia watu
Naona unatembea na masilva nini
Hapo.
wa usalama,
Silver hizo.
tulia watu sawa.
unajua wewe tulia. Tunakuonyesha nataka tufanyaje.
Nataka mnionyeshe.
Zungu sio anataka kuoa nasikia.
Sina
Tuna mama mtu wewe.
Oa
Ilikoti
Ulipokelea au vipi?
zungu.
alikufaa ili ndugu yangu.
Hili linamfaa Zungu.
Tulia, tulia basi, unaongea vipi beach boy?
Tulia sasa. Vipi sasa mpaka tuwashtukie vipi mjomba?
Sawa.
Kimya kimya, acha tufanye kazi yetu bobu.
Oa, umeona hiyo? Umeona hiyo? Nitakunguza.
Oh, acha
Poa poa.
Ushapo kuchomwa na nini na sigara kuuza macho.
mapepe.
Sijawahi kuchoma. Ila petroli ndio ishaye kunichoma petroli.
Tulia mdogo wangu. Tulia mdogo wangu.
Nitoe koti.
Taratibu.
Taratibu, taratibu.
Joto kwanza sasa hivi unavaje koti joto?
Hapo sikia, sikia, kaa chini.
Tulia.
Sikia, oa, sikia.
Tulia, tulia. Umesikia?
Oa, oa.
Oa.
32. Vipi tena mwanangu bwana utakuwa na ile koti tena?
Watu na harusi wewe ndugu yangu. Au umesahau?
Au vipi?
Kumbe
Zungu ijui.
Ah, anaijua. Alafu sikilize.
Sikia, sikia.
Hajatoka bado, muulize katoka.
Ushatoka?
Sijatoka bado.
Jato.
Hujatoka.
Hajatoka.
Sasa sikia tuchezee bonge la dada hapo.
Nicheze bonge la dada.
Hadi ya Viola, si unajua.
Wewe
Twende bonge la dada. Dada, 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 bonge la dada, dada, dada.
Hata kuza sura boy, wewe beach boy wewe.
Hapo hiyo.
Angalia huku usije. Au mwana sisi tunachekesha.
Asije ukweli.
utaacha kila kitu.
Wewe umeona hapa?
Kina nani?
Yaani leo ndo nimekutana na wanaume. Unajua wanaume siku zote nakutanaga na wanawake, lakini leo nimekutana na wanaume.
Ehe, ulipokutana nao wamekufanya nini?
Wewe angalia kitu gani akipo hapa ndio utajua kwamba wanaume wamefanya kitu gani.
Ah, ndio maana umerudi peku, cheni huna, kila kitu, kofia huna, mawani huna, eh?
Sio kwamba amenipora. Yule zungu yule kidogo kimesemaje kwamba tunaenda kufanyia harusi watarudishia. Yaani wamevikodisha. Wamekodisha kwangu.
Wamekunyosha eh?
Acha kuninyosha tu, nimepinda bado.
Nakuona. Na bora na kwanza hivyo leo wamekustiri. Yaani wangekuleta na bukta ili na wewe yale ma uterus ambayo unaniambiaga yale nikiinama na wewe ukiinama yaonyeshe.
Wewe unajua usilete maswala ajabu, nitakupiga wewe.
Vipi mke wangu?
Safi, karibu.
Yaani nilitegemea ni kwa fulani uliokuwa nao nimetoka nayo huko. Nitegemea kwamba hata utaamka hapo utanikumbatia, utaniwao. Mke wangu, mimi naelewa kwamba mimi na wewe tuko sawa kabisa humu ndani. Naelewa hicho kitu. Mimi nimekaa chini na nimetafakari sana. Mimi nimeona haina sababu ya kununiana na mke wangu, haina sababu ya kunifanya mimi mke wangu tukakosa furaha ndani ya nyumba. Yaani kiukweli mwanamke wangu nimegundua kwamba wewe ndio furaha yangu. Na haya makelele yananifanya hata mimi mwenyewe huko ninapoenda kazini nisipate chochote kile. Kwa hiyo kiukweli mke wangu mimi nataka yaishe. Sihitaji tena kuwa mwanaume ambaye na makelele kila siku, tunapigizana kelele ambazo hazina mpango. Kwa sasa hivi nahitaji kuwa na amani na mke wangu na familia yangu. Na ndio maana siku ya leo nimekumbuka mbali sana. Katika pita pita yangu nikaona nichukue tunda ambalo unalipenda sana sana sana. Nikaona kwa sababu ulitukutanisha ile tunda, nadhani nitafanya suluhu siku ya leo mimi na wewe tuwe na amani.
Asante kwa kujali mume wangu. Maana mimi pia umenikumbusha mbali.
Na unajua ni wajibu wangu sana kukujali wewe, kwa sababu unajua kabisa kwamba wewe ndio kila kitu. Alafu unapendeza sana mke wangu. Naona umenibadilishia style ya nywele sasa.
Naona nimeamua nibadilishe kidogo muonekano, si unajua?
Unapendeza sana.
Wow.
Kula.
Onja.
Ah, kula.
Onja kidogo.
Unajua nikwambia kitu kimoja. Natamani uanze wewe kwa sababu hiyo zawadi nimekuletea special for you. Kula mama.
Sambona kanidatisha, nimedata penzi la baba mkwe. Kuna muda minajilia, kuna muda nafurahia, kuna wakati najuta hata kwa nini vile nilimzoea. Ili penzi la baba mkwe, nimedata na baba mkwe, nitakufa kwa baba mkwe. Huku nako kuna vibweka, tunguli nyanga zinatumika, mara karuka mara kapa. Huyu mama naye bara, so vijana so wazee, mpaka watoto asombale.